Sasa kwenye mafundisho pale yani.
Ndoa
Kwa hiyo kazi yake ni kuipiga mbele.
haijengwi na matofali wala
Ndani anataka kuweka kipingamizi. Ndani anataka kuweka kipingamizi asubiri kwenye kiapo hivi.
Mtu anayemtumainia Mungu siku zote.
Wala ambao
Hivi mtu atumie muda gani kutafuna karanga? Maana kama
Wanadamu
Anameza tu.
Yaani tangu
Lolote.
Sasa ya Mungu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeimba huu wimbo kwa sababu unazungumzia habari za kuzaliwa kwa mtu ambaye ni Yesu. Na Leo hapa tumepata pia mtoto ambaye pia naye amezaliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Luka sura ya 2 na ule mstari wa 52. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ziko changamoto katika tu malezi ambayo pengine mtoto anapoendelea kukua huwa kuna stage fulani zinasumbua, ila mtoto huyu tunaamini ataendelea kukua katika hekima na kimo, hata wapendeza wanadamu tu, bali atampendeza na Mungu. Sasa huko ujumbe ambao kwa wazazi ni msingi kuupata. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, wote tunafahamu fungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapo. Kwa hiyo liko jukumu lenu nyinyi kama wazazi kumfanya mtoto huyu akue katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wanakanisa, yuko bibi yake hapa. Binafsi pia niliwahi kulelewa na bibi. Ziko raha za kuwa na bibi, anakufundisha mambo mengi. Kwa hiyo ataendelea kukua katika kimo na hekima, akimpendeza nani? Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tunamwombea huyu mtoto kadri atakavyokuwa akue akimpendeza Mungu na wanadamu pia, iwe furaha. Kwa kuwa kuna watu tu hapa naamini kuna kipindi wazazi wao waliona ni kero kuwa na watoto. Yaani sasa mtoto anakuwa ni mtukutu kupita kiasi, kila siku ni kesi. Utawajua tu. Kwa hiyo hatutaki Mama Flora, hatuhitaji Mama Flora aje ajute, yani mpaka anashika kichwa nywele, huyu mtoto huyu. Hapana. Au anampiga ambush. Kila siku ni fujo, kila siku ni fujo, lakini tunaamini kwamba ataenda kukua vizuri na Mungu atambariki. Sio hapo tu, tunaamini pia atapata mwenzake. Maana sidhani kama mna malengo ya kuishia huyu huyu.
Hapo sawa. Mdogo wake.
Kwa hiyo atakayekuja pia Mungu awabariki, tutazidi kuwaombea kama tulivyowaombea wakati ndio mmefunga tu ndoa hivi, tuliwaombea hizi hatua zifike, na bado tunazidi kuwaombea mke mbali, watatu, wanne, watano, kama Wasukuma saba. Mungu awajalie. Basi nafikiri Mungu awabariki kwa somo hili fupi katika jina la Yesu Kristo.
Sisi kama TUCASA KCMC tunayo furaha ajabu kuja kushiriki mbaraka wa mtoto katika familia ya Singo. Binafsi kama familia tunaithamini na tunao mchango wake kwenye TUCASA. Dr. Singo tunaye pale anatusaidia sana. Lakini pia ni ingawa yuko intern kwa sasa, lakini pia anashiriki na sisi wa TUCASA. Pia ni mshiriki mwenzetu. Kwa hiyo ni furaha kushiriki tukio kama hili. Kwa hiyo sisi kama TUCASA KCMC tukaona basi tuwe tuna zawadi ndogo ambayo tumesema tuchange change, alafu iwe kama zawadi kwa ajili ya familia. Basi naomba tu mimi na mwenyekiti mwenzangu hapa kwa niaba ya chama tuzikabidhi zawadi kwa familia kama tu zawadi yetu sisi.
Nashukuru, barikiwa.
Amina. Kutoka TUCASA KCMC.
Amina, asanteni sana, barikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna furaha pekee sana kuwaona nyote mmeweza kufika katika nyumba yetu.
Amen.
Tumekuwa na baraka jana, tumetembelewa na watoto.
Oh, hallelujah.
Leo ni vijana. Labda kesho watakuja wazee. Tumefurahi sana sana sana. Mungu azidi kuwabariki kwa jinsi mlivyojitoa, mmejitolea muda wenu, mali, muendelee kubarikiwa. Pale nilipotoa mkazidishie sana. Mungu aendelee kuwapigania kwenye mitihani na kila kitu mnachofanya mkazidi kubarikiwa.
Amen.
Asanteni sana. Aliyewapokea anaitwa Rebecca. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Diana.
Hatujamwona. Asogea
Aje hapa hivi.
Aje hapa
Aliye karibu naye amshike mkono.
Yeye ananifuata baada ya mimi anafuata. Hapana, yeye amesomea UDSM. Amesomea sheria.
Lakini nimefurahi kufika hapa kumuona bibi na mtoto na watoto wako nyumbani. Basi.
Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu atawala vyote. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu atawala vyote. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wetu atawala. Haleluya, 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 haleluya,
Atawala leo na milele. Atawala leo na milele.
Atawala leo na milele. Ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana.
Yaani nikiongeza hasa hiyo haleluya nitaharibu. Maana kuna mahali mmenifikisha. Walioniangalia waliona nimesisimka. Shukrani kubwa, na ninaona yani sijui nifurahije nikiona watoto wangu wana kundi zuri kama hili. Nafurahi kila nakoenda, wanangu wanakoishi wana makundi mazuri. Hilo nitamalizia mwenyewe nilichowaza kumwambia Mungu. Ninashukuru Mno, na hasa mkizingatia mimi ndio ninanyonya sasa. Nitashiba kweli kweli. Na mimi siku moja nitaimba. Basi, sina zaidi. Haleluya, imenimaliza.